Makofi, makofi. Wonderful, wonderful, wonderful. Bring energy out there. Wonderful, wonderful, wonderful. Asante sana. Naomba tukae chini. So this thing nataka niongee na nyinyi hapa kinaitwa ni jinsi ya kutunza pesa. So lengo langu mimi ni kuweza kufanya kufix, kuongezea kitu fulani kwenye kichwa chako. Siko hapa kwa ajili ya kufundisha, lakini kuongezea kitu fulani kwenye nini? Kwenye kichwa chako. Kwa sababu Mungu ameweka kwenye kichwa cha mwanadamu vitu vitatu ambavyo ni vya muhimu sana. If you can understand this, guys, ukiweza kuvijua hivi vitu, kwa wewe kuweza kufanikiwa itakuwa ni virahisi sana. Haijalishi una umri wa miaka mingapi. Yaani ukaanza kufanikiwa, haijalishi leo una miaka mingapi, lakini tayari maisha yako yakaanza kuelekea mbele. Mungu ameweka kwenye nafsi ya mwanadamu vitu vingapi? Vitatu. Alichoweka kitu cha kwanza tunaita talent ama kipaji. Ukitaka kufanikiwa duniani hapa, kipaji chako ni nini? Yaani ukitaka kufanikiwa hapa duniani, what's your talent? Kipaji chako wewe ni nini? Kitu gani ambacho unaweza kufanya vizuri hasa zaidi ya kingine? Kitu gani ambacho unaweza kufanya nje kabla hata ya kuwa na kianzio? What talent you want to become successful? Namba mbili ambacho Mungu ameweka kwenye nafsi yako wewe ni uongozi au usimamizi, leadership or management. Kuna watu ni wazuri sana kwenye mambo ya vipaji, lakini pia kuna watu ni wazuri sana kwenye mambo ya management. Wao ni kusimamia tu. Akisimama mbele ya watu 1000 laki ngapi huko akisema naomba tusikilizane, na kila mtu anasikia kimya. Wakati kuna mtu mwingine ametumia zaidi ya dakika 3 mpaka amechukia, naomba tusikilizane, mbona watu mnakuwa hivyo bana? Mbona wanakuwa mgumu sana kuelewa? Mbona sina nini? Mpaka anawataja na majina hapo watu afu yule jamaa with that talent akafika akasema listen, listen, naomba tusikilizane jamani. Afu kila mtu akawa nini? That guy, huyo bwana ana hicho kipaji cha uongozi au usimamizi. Namba 3 katika vitu alivyoviweka Mungu kwenye nafsi zetu ni entrepreneurship mindset, akili ya kijasiriamali. Akili ya kijasiriamali ni ile akili ya kwamba you know how to teach. Wewe ni mwalimu. How can you make money through teaching? Kwa kupitia ualimu. Wewe ni comedian. Jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia uchekeshaji? Wewe ni mwimbaji. Jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia uimbaji? Wewe ni mhubiri. Jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia uhubiri? Wewe ni mwanakwaya. Jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia nini? Kwaya. Wewe ni mwanafunzi. Jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia nini? Usomaji wako. Wewe ni mtu fulani, labda ni driver. Wewe ni mtu fulani, jinsi gani? Kwa hiyo entrepreneurial mindset ni ile akili ya kijasiriamali, akili inayokusaidia kuweza kutengeneza pesa kupitia kile ambacho Mungu amekiweka ndani ya nani? Sema ndani yangu. Ndani ya nani? Kuishi maisha ya ndoto yako ni vigumu, ila inawezekana. Inawezekana endapo kama utakuwa umechagua aina ya maisha ya kuyaishi. Namba 1 ni maisha ya kujifunza. Namba 2 maisha ya kuheshimu uwezo wa watu wengine. Namba 3 ni maisha ya kumheshimu kila anayepita mbele yako. You did not know me. Wangapi ambao nilikuwa nawajua mimi? Mimi sikuwa nawajua nyinyi. Wala. Kwa namba 3 nisema kuheshimu wale watu wanaopita mbele yako. Hauwezi kujua ni nani na ni nani atakupeleka kule unakotaka kwenda. Kila mtu hapa ndani huwa anaweza akapata pesa. Yaani hakuna mtu ambaye hajawahi kupata pesa duniani, hayupo. Ukisikia mtu ambaye hajawahi kupata pesa duniani, maana yake huyo ni mtoto mchanga sana. Kwa sababu kama mtoto mchanga tuanza akawa amebebwa akalia, akapewa pesa akanyamaza, maana yake ameshapata nini? Pesa. So kilikuwa ni kilio, na ndo kilio kikubwa cha watu duniani, cha jinsi ya kutunza pesa. Kwenye kutunza pesa, ndugu yangu, wengi tunavyoamini kwamba hivi ndio unatunza pesa, huwa tunaamini ambapo haiko hivyo. Na ndio sehemu pekee ambapo ndio maana unaweza ukashangaa kwamba leo uko na milioni 1 hauwezi kuona cha kufanya. Ikibaki 600,000 unaanza kuona kitu cha kufanya ukiwa na milioni 1. I have been there. Naongea haya kwa sababu mimi nimeshawahi kupita kule. Tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba La jinsi ya kutunza nini? Pesa. Leo uko na 500,000, hauwezi kuona kitu cha kufanya ukiwa na 500,000. Ikibaki 300,000, unaanza kukumbuka kwamba light ingekuwa 500,000 sasa hivi. Sasa hivi ingekuwa 500,000 sasa hizi. I should have done something. Ningefanya kitu fulani kikubwa sana. Na haiwezi sasa kuwa. Na kuna watu wengine, afu kingine ambacho ninataka niwaambie ni kitu kimoja kwamba pesa yoyote inayotokea kwenye maisha yako, hakuna pesa inayokuja kwa bahati mbaya. Baadhi yetu hapa watu tunaamini kwamba kuna pesa nyingine hata kama umeiokota chini, unatembea ukaokota pesa, haijaja kwa bahati mbaya. Hakuna pesa inayokuja kwa bahati mbaya. Na ndio maana unaweza ukaokota leo 500,000, ukakaa ndani ya wiki mbili umeshainunua mafurniture nini nini nini, nguo, si umekula vizuri sana kwa hiyo wiki, umekwenda beach wapi kuenjoy, umeenda out na nini. Ikiji kabaki 300,000, mwanao anaugua. Alafu ukienda hospitali unaambiwa kwamba hapa inahitajika kama 350,000, ama ilivyobaki 50,000 wakatokea wageni. Sasa kwa akili ya kawaida sisi huwa hatuwezi kujua kama hakuna pesa. Yani kuanzia leo nataka uelewe hilo kwamba hakuna pesa inayokuja bila sababu kwenye maisha yako. Iwe unatembea ukaokota, haijaja bila sababu. There must be somewhere you were crying, used to cry. Kuna sehemu fulani ambayo ulikuwa unalia, unawaza, lakini Mungu kwa nini usinisaidie na mimi hivi na hivi, lakini Mungu kwa nini, mbona mimi nafanya hiki na hiki, lakini unajua hivi na hivi, nataka nisaidie wanangu na nini na nini na nini na nini na nini na hivi na hivi. Alafu mwisho wa siku ile pesa ikaja ikatokea. So changamoto kubwa ya dunia hii sasa ni kuhusu ni jinsi ya kutunza pesa. Wapo watu wa aina mbalimbali. Kuna wale wanaoamini kwamba kuna pesa ambazo zinakuja kwenye maisha yao kwa sababu ya bahati, eti wana bahati sana na nini, kosa. Kuna wale watu ambao wanaosema anashangaa labda kuna mtu fulani anamletea dili fulani kwenye maisha, afu ile dili inaenda inatengeneza pesa fulani. Yeye jamaa anasema alijisahau kidogo tu. Kosa, hakujisahau. Alikuja kwako kwa sababu kulikuwa kuna sababu za kuja kwako. Aidha wewe labda kwenye maombi yako, kwenye kuswali kwako, kwenye kufunga kwako, kwenye kuwaza kwako, kwenye kufikiria kwako, kuna muda ulikuwa unafikiria kupata mtu wa hiyo aina, lakini umeshasahau vile vitu vinakuja kutokea kwenye maisha yako. Kuna ndo maana watu wengi ambao tunapopata pesa tunashindwa jinsi ya kutunza pesa. Sasa tunawezaje kutunza pesa? Unapoanza kutunza pesa, unatakiwa kutunza ikizidi sana kwenye pesa unayoitunza, kwenye pesa yoyote unayoipata kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, haitakiwi kuzidi 30%. Namaanisha nini? Ikitokea kwenye biashara yako au kwenye mradi wako au kwenye kazi yako, kwenye ajira yako, kwenye kitu chochote unachokifanya kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka, ndio kipato chako unavotunza, ni lazima uweze kuangalia. Ikizidi sana kwenye kutunza, unatakiwa utunze 30%. However, kiwango kizuri cha kutunza kwenye pesa ni 20%. Kama unapata, na maana yake ni kwamba kama unalipwa shilingi 10,000 kwa siku, maana yake unatakiwa utunze shilingi 2,000. Kama unalipwa shilingi 100,000 kwa siku, maana yake unatakiwa utunze shilingi 20,000. Kama unalipwa 1,000,000 kwa siku, maana yake unatakiwa utunze shilingi laki ngapi? 2. Kama unalipwa 10,000,000 kwa siku, maana yake unatakiwa utunze milioni ngapi? 2. Unalipwa 100,000,000 kwa siku, unatakiwa utunze milioni ngapi? 20. Ikitokea malengo yako kwamba una uwezo wa kujibana sana kuweza kutunza pesa, unatakiwa utunze 30%. Ikizidi hapo, you are not serious. Yaani ikizidi, ukiniambia mimi nafanya biashara natunza pesa 50% ya kile ninachokipata, you are not what? Serious. Hauko serious na hautaweza kufikia malengo yako. Kwa nini? Kwa sababu kila pesa inayokuja kwenye maisha yako ina sababu rasmi, ina sababu maalum ya kuja kwako. Na ndio maana watu wengi wanachokifanya, anapata 100,000 kwa siku, anatunza 50,000 kila siku. Anatunza 50,000 kwenye akaunti yake ya kudumu.
50 50. Anakaa ndani ya miezi mitatu, anakuja anaichomoa ile hela yote tena. Unajua bana kuna vitu tu vimeingia, nilikuwa nimeshaanza kutunza. Sema tu basi tu kuna kitu fulani hadi isingekuwa tu hivi na hivi, ingekuwa mimi niko mbali sana. Kesi sio kwamba ni utunzaji wake, kesi ni yeye mwenyewe hayuko nini? Hayuko serious. Na hayuko serious kwa sababu gani? Kwa sababu hajui kwamba hakuna pesa inayokuja kwenye mfuko wako, kwenye maisha yako kwa bahati mbaya. Na mtego mzuri huo unakuja hivi, unaweza ukawa unafanya biashara yako kwa kila siku unaingiza labda tuseme 100,000 kila siku. Alafu ukasema kwa sababu naingiza 100,000 sasa, ukashangaa labda kama kesho kutwa ile ukaingiza 300,000 ghafla. Ukasema sasa kwenye hii 300,000 nitunze 200,000. Unajidanganya. Utatunza hivyo, utakaa ndani ya wiki, pengine ni ndani ya hiyo hiyo wiki kuna tatizo fulani limejitokeza. Ni kwa nini? Kwa sababu hakuna pesa inayokuja kwenye maisha yako ambayo inakuja kwa bahati mbaya. Na hakuna kitu kinachotokea kwenye maisha yako ambacho kinakuja kwa bahati mbaya, ambacho kinakuja bila kujua, ambacho kinakuja bila wewe kutengenezea mazingira. Kwa chochote, aidha unaweza ukapata pesa kubwa sana, lakini lazima uweze kujua kwamba viwango vizuri vya kutunza pesa ni kuanzia 10% mpaka 30%. Ndo hapo una uwezo wa kuvumilia. Vinginevyo hauwezi kuvumilia, kwa sababu pesa nyingi ikija, maana yake kuna matatizo mengi sana makubwa ambayo yatakuja. Ikija pesa kidogo, maana yake kuna matumizi madogo ambayo yataendelea pale ndani. Ikija pesa nyingi, maana yake kuna matumizi makubwa ambayo yataendelea pale ndani. Kwa ni kesi kwamba ukiweza kuona ile pesa nyingi imeanza kutokea kwenye maisha yako, ukaanza matumizi ya ajabu ajabu, au ukaanza kutunza sasa labda nyingi zaidi na zaidi, utashindwa kuendelea. Yaani wewe cheza na asilimia, usicheze na kiwango. Kwamba naweza kutunza, lakini naweza kutunza kuanzia 10%, mwisho kabisa ni asilimia ngapi? 30. Hiyo ndo ile ambayo inaweza ikawa ni akaunti ya kudumu. Ndio maana ukiweza kufanya hivyo unaweza kutunza pesa kwenye maisha yako yote, kuanzia labda leo una miaka 30, 40, 50, 60, 70, 80 mpaka hata miaka 100 ndio ukaweza kutoa aidha ile ni sanduku bubu au kutimiza yale malengo yako yale marefu ambayo umejiwekea kwenye maisha yako. Lakini kibaya zaidi, pesa huwa zinatutega. Unatunza 20%, alafu ukashangaa ukiwa na laki unatunza 20,000, zikatokea 200,000 au 250,000. Unachotakiwa kukifanya we kama uko serious kwenye maisha yako, tafuta 20% au 30% ya ile ile pesa yote iliyoingia. Weza imekuja 500,000, wewe tafuta asilimia ngapi? 20 au 30, na ndo tunza hiyo hiyo. Na kama ukiweza kufuata hiyo taratibu, utaweza kutimiza malengo yako makubwa zaidi, na watu watakuwa wanazidi kushangaa. Kwa nini? Kwa sababu unatunza kwenye kile kiwango ambacho hakikubani. Yaani maisha huwa ni ajabu sana. Unaweza ukawa unatunza leo kama hivyo, unatunza labda laki kwa siku, alafu bahati mbaya ukaokota, labda bahati nzuri ukaokota milioni. Ulipookota ile milioni ukatunza ile ile labda shilingi 100,000 yako, au ukasema sasa hapa nitunze 700,000 nzima kwa sababu matumizi yangu mimi hayawezi kuzidi 200,000. Alafu utashangaa baada ya muda kadhaa imetokea kuna mtoto anaumwa, sijui kuna tatizo fulani fulani, sijui kuna nini kinajitokea, kwa sababu hakuna pesa. Yaani siri ni moja kwamba hakuna pesa inayoingia kwenye maisha yako kwa bahati mbaya. Ukipata pesa kubwa ujue kuna mambo makubwa sana ambayo yanakuja kwenye maisha yako. Ukipata pesa ndogo maana yake kuna mambo madogo madogo ambayo yanaendelea kwenye maisha yako. Kwa ukiweza tu hata kama ni umeokota pesa kubwa, itunze vizuri, kwa sababu kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinakuja. Aidha vinaweza vikaja ni malengo au vitu fulani vikubwa, au ndio maana unaweza ukashangaa mtu labda pengine umeweza kufanya kitu fulani ukapata milioni 10 leo. Wewe huwa unapenda sana kuwa na gari, lakini ulikuwa unapenda sana tangu mwanzo kule. Na mtu mmoja baada ya wewe kuitumia ile pesa, mtu akaja anauza gari shilingi milioni 8. Wewe umeshabakiza milioni 3. Sema see, light kama ningekuwa najua ni ingekuwa ndo ule mwezi uliopita ule, ndo ningekuwa ningepiga piga sina nini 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 hivyo. Imeshapita, it's a done deal. Tuko pamoja? Kitu kingine ambacho kimekuwa kinaniuma sana ni kitu hiki hapa pamoja, napenda mkielewe.
Sisi vijana tumekuwa ni wagumu sana wa kujitoa kwenye level ambao ni kubwa sana kwenye maisha yetu. Namaanisha nini? Kijana akituma anavyohitimu chuo kikuu, unapomaliza kuhitimu chuo kikuu unaanza kutafuta kazi, si ndio? Kwenye maisha ya kawaida. Utakapoanza kutafuta kazi, wengi unapeleka barua sehemu mbili, alafu unaenda unakaa kusubiri majibu. Yaani kama vile wameshakwambia kasubiri. Sasa wakati unapopeleka zile sehemu mbili, pengine ile moja umepeleka labda mkurugenzi hayupo, nyingine moja umepeleka labda pengine hata hawahitaji mtu wa kuajiri, nyingine umepeleka labda pengine wana mipango yao wanawaza baada ya mwaka ndo wanaanza kuanza kufanya kutoa ajira, nyingine umepeleka labda sehemu fulani. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ni lazima tuwe na nini, na kiu ya kutaka kupata vile ambavyo tunavyovitafuta kwenye maisha yetu. Let me give you an interesting story. Rafiki yangu mmoja ambaye alimaliza chuo hapo kwenye chuo kimoja hapa hapa mjini. Alipohitimu kile chuo akawa amekuja, ilikuwa ni mwaka 2000 na kama sikosei ilikuwa ni 2016. Kipindi hicho nilikuwa niko naelekea kwenda kufanya Speakers Academy Kampala, kuenda kwenye social media zangu 2016 nifanye event kubwa sana Kampala, ilikuwa ya kiingilio cha shilingi 100,000 moja. Yule jamaa akawa amekuja pale akasema, Paul Magola, bana mimi nimefanya vizuri sana kule chuoni, lakini sasa niko nahitaji ajira. Nikamwambia kwamba ndugu yangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Madam wewe umehitimu huu mwaka, kuna watu wengi sana ambao wamehitimu mwaka huu. Na kuna watu wengi sana ambao sasa hivi hapa wanawaza kuhusu jinsi ya kupata nini? Ajira. Sasa kwa nini unaweza ukapata wewe? Wewe unaweza ukapata endapo kama utafanya 1 2 3. Nilichomwambia cha kwanza tu, nenda kaangalie watu ambao walikuwa wanakutegemea wewe kuishi maisha mazuri baada ya kuhitimu chuo chako. Alafu waandike chini. Ukishamaliza, kuanzia kesho asubuhi tu ukiamka, wasome wale watu, soma majina yao yote na vitu ambavyo ungependa kuwasaidia. Alafu kamata zile bahasha zako, nenda katafute ajira. Yule kijana alichokifanya, alienda kwenye kampuni moja nilikuwa nimemuelekeza hapa hapa Mwanza, akaenda akatuma ile barua. Alipopeleka akapeleka barua zake pale, akasubiri hazikujibiwa, akahama. Ile kampuni ina branch nyingine Shinyanga. Akaenda Shinyanga, akakaa kidogo, akatuma barua pale pale akiwa pale Shinyanga. Akasubiri hazikujibiwa. Akatoka akaenda Tabora. Akatuma, yani kwenye kampuni hiyo hiyo ngapi? Moja. Akatuma tena barua zake pale na nizo, akatuma zile CV zake na kila kitu akiwa pale pale Tabora. Alipotoka akaenda Arusha kwenye kampuni hiyo hiyo moja. Alipotoka akaenda Mbeya kwenye kampuni hiyo hiyo moja, akatuma akiwa yuko pale pale Mbeya. Alipotoka akaenda Dar es Salaam. Alienda kama mikoa 20 anatuma zile barua. Mwisho wa siku akaenda Dar es Salaam pale makao makuu, akatuma zile barua zake pale. Mimi naitwa Joseph Bulamali, nafanya hiki na hiki, nimesomea hiki, nimesomea hiki, nimesomea hiki. Alivyotuma ziko pale, akakaa haikujibiwa. Akakaa kama siku tatu, akawa amenipigia simu. Magola, alinipigia simu ya WhatsApp. Kwanza tulikuwa tuko tunachat kwenye Facebook, baadaye akanipigia simu ya WhatsApp. Magola, nikamwambia yes sir. Niambia ndugu yangu, wow, mwanangu nimekuona sio uko unafanya. Nikamwambia ah bana ndugu yangu nipo nahangaika huku nakimbizana. Akasema ah poa poa. Bana mimi nimefanya hiki na hiki. Nikamwambia nenda pale makao makuu. Katuma. Akasema nimetuma jana pale makao makuu. Alipotuma pale makao makuu akasema okay sawa, kaa kama siku tatu. Akamwambia kaa siku tatu, nenda sasa face to face pale makao makuu. Akakaa kama siku tatu. Ile siku ya tatu akaondoka, akaamka asubuhi akavaa vizuri, akaondoka akaenda pale akapiga hodi hodi, akaenda akamkuta mkurugenzi pale. Akasema okay, kwanza hakumkuta mkurugenzi siku ya kwanza. Akaulizia, okay, naweza nikaonana na mkurugenzi hapa? Yule mkurugenzi akawa hayupo, akaambiwa kwamba hapana, labda njoo siku ya Jumatatu asubuhi sana saa 2 mkurugenzi atakuwepo hapa. Yule kijana Jumatatu ilivyofika akaondoka, akaenda akafika pale asubuhi saa 12 yuko pale anamsubiri mkurugenzi. Ilipofika saa 2 mkurugenzi akaingia pale na gari lake. Yule kijana akakaa dakika 2 ya 3 akaingia mle ndani, hodi. Akasema karibu. Sorry, akajitahidi akajitambulisha jina lake. Naitwa fulani fulani na naishi maeneo fulani fulani, nilituma barua yangu hapa kwa ajili ya kuomba kazi, napenda sana kuweza kufanya kazi hii na hii na hii. Akamwambia, oh wow, asante sana, karibu sana. Barua zako zote 302 tuko nazo hapa. Barua zako zote mia ngapi? 302 za maombi ya kazi tuko nazo hapa. No, hazikuwa 302, zilikuwa 32. Akasema barua zako zote za maombi ya kazi 32 zote tuko nazo hapa.
Okay, ungependa kuanza lini? Akasema mimi niko tayari hata sasa hivi. Akasema okay sawa, sasa leo nenda kaongee na mtu wa marketing wa hivi na hivi na hivi. Akaenda akakabidhiwa kazi kwenye ile. Ametuma barua ngapi? 32. Unaweza ukaona kwamba kuna watu ambao wako serious kuweza kufanya vitu vimetokea. Maandiko yanasema kwamba tukiamini, tukiabudu, tukiamini na kuabudu, tunaweza tukahamisha nini? Milima. Ila sasa tunaenda tunajaribu jaribu, unarudi. Unajaribu jaribu, unarudi. Hauwezi kupata kwa sababu tuko wengi sana ambao tunaojaribu, ila wanaotafuta kazi serious ni wachache mno. Hawazidi 5% ya wasomi ambao wanaomaliza kwa mwaka, watu wanaotafuta ajira hawazidi 5%. Waliomo wengi ni wale ambao wanaoenda kujaribu kutafuta nini? Ajira. So kwenye chochote kile unachokwenda kukifanya kuanzia leo, chochote kile ambacho unachokwenda kukifanya, ambacho unatakiwa kwenda kukifanya kuanzia sasa, sio kwenda kujaribu kutafuta, lakini nenda katafute kile kitu ukiwa serious kuweza kukipata kile kitu. Na kama utakuwa uko serious kuweza kukitafuta kile kitu, ukiwa na matumaini, ukiwa na imani na upendo na jitihada za kutaka kukipata kile kitu, na kuhakikishia kwa uwezo wa Mungu, na maisha yako hayatakuwa kama yalivyo mwanzo. Mimi naitwa Paul Magola, ni mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki ndoto zenu. Asanteni sana.